BMG pamoja daima.
Mtu anakuja anasema, mtu mzima anakuja anasimama hapa anasema, wananchi, hospitali ile imejengwa kwa damu. Hivyo mwenyewe mkoona mchanga ukienda pale, amkuona matofali yakifyatuliwa, tofali ndio damu. Nauliza, ukiona mtu amefilisika, hana cha kusema, hajafanya chochote, yupo tu, hajafanya chochote, atatafuta maneno tu ya kuungaunga ili kuwafurahisha wanaosikia. Hapa sikuja kuwafurahisha, nimekuja kuwaambia vitu tunavyovifanya na tutakavyovifanya. Kama ni furaha, mtafurahi kwa hilo. Huwezi kusema hospitali inajengwa kwa damu. Amkuona malori yanapita hapo peleka mchanga, amkuona malori yanapeleka maji hapo kwa ajili ya kumwagilia ili kujenga na kupiga elifu na rangi. Hiyo ndio damu, hiyo ndio damu. Huyo msemaji nyinyi mnamuelewaje? Anaomba uongozi huyo.
Nafikiri mwanangu mpaka sasa hivi ningempeleka mpaka wilayani.
Kwa hiyo sasa inaishia hapa kwa Ukara na halipi chochote.
Inaishia hapa hapa Ukara, naona tatizo lile halipi chochote kile.
Kama unalipa wewe sema, maana tumesikia kwamba mna
Hamna, siwezi nikaficha. Siwezi nikaficha.
Kwa sababu kuna mtu akawa anahamasisha wakina mama, si mnatozwa nyewe 40,000 mtoto wa kike, mtoto wa kiume 50,000.
Hamna, hamna, hamna kabisa. Hamna, uongo mtupu.
Afadhali umesema. Nashukuru.
Asante.
Paul, hongera. Hongera sana. Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Aha.
Ndio.
Huyu mama ni mwanao.
Ni mwanangu.
Ndiyo, kwa umepata mjukuu.
Nimepata mjukuu na ngao yake ya kwanza.
Hongera. Hongera sana.
Nashukuru kwa manesi na madokta waliomshughulikia tangia saa 6 za usiku.
Ndiyo.
Wakahangaika naye takribani ya saa 1 na masaa 2 hivi.
Ndiyo.
Hatimaye fika saa 8 wakaniambia ngoja wamsaidie kwa njia ya operation.
Aha.
Nashukuru Bwana ametangulia, mwanangu ametoka mzima na anaendelea vizuri na mwanaye.
Oh, tunashukuru. Mimi nimefurahi kusikia kwamba hakuna malipo.
Asante sana. Hakuna malipo.
Hizo milioni 40,000 hizo na 50,000 hizo.
Ni uongo mtupu.
Uongo mtupu eh?
Ndio.
Bora umewaambia ukweli. Haya, sasa dada yetu, binti yetu kwa sababu amejifungua tena ndio uzao wa kwanza.
Ndio ngao yake ya kwanza na miaka 22.
Labda anataka juisi baridi.
Asante mkuu. Asante sana, Bwana atangulie.
Asante. Hongera sana kupata kijana.
Asante.
Hongera sana. Basi akija tu utamsalimia.
Haya.
Utamwambia nani anamsalimia?
Waziri Mkuu anakusalimia Majaliwa tena na mtoto ni kwa vile ni mwanaume nafikiri nambariki Majaliwa.
Oh, vizuri.
Karibu sana mkuu Ikara.
Asante sana. Asante sana.
Kata yetu ya Bwisha, karibu sana.
Ndio.
Nakaribisha mimi mwenyeji wa Nyang'ombe, karibu.
Leo nataka tuzungumze maneno mazuri juu ya hospitali hii. Hii ni ya kwetu, tumeiboresha, tumeongeza majengo, nataka tuongeze majengo, nataka tulete na ambulance ya kufuata wagonjwa huko ili basi hiyo tunamaliza.
Ndiyo. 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 Nashukuru sana, tulikuwa tunahangaika siku za mwishoni. Sasa hivi.
Nataka tuipandishe hadhi iwe hospitali ya wilaya na ile ya wilaya iwe ya mkoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unasemaje?
Na tunashukuru sana.
Oh, vizuri, vizuri sana. Basi huduma mzuri hizi ziendelee.
Asante sana. Asante.
Huo umefanya vizuri kweli leo kuwapa ujumbe wa Tanzania kwamba hatutozwi.
Yote hayo ni uzushi, wanaoongea yote ni uzushi.
Ndio.
Pamoja na kwamba tunasikia kwamba hospitali yetu ya Bwisha hii imejengwa kwa ajili ya damu za watu. Ni uzushi mtupu. Kwa sababu baada ya meli kupata ajali, haya majengo yalikamilika, yalikuwa yamekamilika na ndio yalipokea marehemu kuwatunza humu.
Afadhali. Ndio.
Nashangaa Watanzania wenzangu kusema ya kwamba hospitali yetu ya Bwisha imejengwa kwa ajili ya damu za watu. Ni uongo mtupu na ueneazi mtupu, anaeneza uongo mtupu.
Afadhali umesema ukweli.
Ndiyo.
Serikali hii ya Dkt. Magufuli inataka watu wapate huduma huku huku. Hakuna sana safari ya kwenda Ukerewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio kwa sababu tunaipandisha hadhi iwe na huduma nzuri na kubwa zaidi, na kwenda kuwaambia wengine pale wajue kwamba hospitali yetu sasa serikali hii inaipandisha ili visiwa vyote huku wanakuja kutibiwa hapa bila kulipa kwenda Ukerewe.
Nzuri. Ndiyo.
Maana ikiwa kituo cha afya bado ataenda Ukerewe.
Ukerewe.
Sasa safari ni ndefu.
Ndiyo.
Sasa kwa kuwa wako visiwani wanakuja hapa, hawa ndio iwe mwisho kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Nafikiri kwa tatizo lililonikumba, kama zingekuwa siku za mwishoni za mwanzoni kule, ningeandaliwa saa 6 hiyo usiku kumtafuta usafiri na manesi kuhangaika na mrefu kuja kunipokea pale Bugorora, lakini kwa vile sasa hivi tumepata nani hospitali nzuri na huduma nzuri, tunashukuru sana.
Ndio. Sawa kabisa. Basi ndio kwa sababu nataka tuongeze sasa huduma ziwe kubwa zaidi.
Ndiyo.
Basi nashukuru, nakutakia kila la heri, kijana wetu apumzike.
Asante. Asante. Karibu sana Bwisa.
Asante sana, asante, asante.
Wakati ni mkakati wa serikali wa kupeleka vituo ili wananchi wasilipe nauli kwenda mbali, waishie wapate hapo hapo. Mtu anakuja anasema, mtu mzima anakuja anasimama hapa anasema, wananchi, hospitali ile imejengwa kwa damu. Hivyo mwenyewe mkoona mchanga ukienda pale, amkuona matofali yakifyatuliwa, tofali ndio damu. Nauliza, ukiona mtu amefilisika, hana cha kusema, hajafanya chochote, yupo tu, hajafanya chochote, atatafuta maneno tu ya kuungaunga ili kuwafurahisha wanaosikia. Hapa sikuja kuwafurahisha, nimekuja kuwaambia vitu tunavyovifanya na tutakavyovifanya. Kama ni furaha, mtafurahi kwa hilo. Huwezi kusema hospitali inajengwa kwa damu. Amkuona malori anapita hapo peleka mchanga, amkuona malori anapeleka maji hapo kwa ajili ya kumwagilia ili kujenga na kupiga elimu na rangi. Hiyo ndio damu, hiyo ndio damu. Huyo msemaji nyinyi mnamuelewaje? Anaomba uongozi huyo. Tumewajengea kituo cha afya wilaya hii. Tunajua tuna hospitali ya wilaya iko Ukerewe, lakini kuna visiwa viko vinazunguka Ukara. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuanzia leo anapandisha hadhi kituo hiki cha afya kutoka kituo cha afya kwa hospitali ya wilaya. Narudia tena, hiki ni kituo cha afya, ilikuwa zahanati, tukaongeza miundombinu ya kituo cha afya, na leo nimeenda kukagua mpaka jengo la kupokelea wagonjwa, nimeenda mpaka kwenye wodi, nimeenda mpaka kuwasalimia wazazi. Bado panahitaji huduma, hatuhitaji wanaukara na visiwa vyote 38 kwenda Ukerewe. Rais wetu amesema nauli hiyo kila siku ya kwenda wewe na wasindikizaji kubeba vyakula kwenda Ukerewe hamnayo. Badala yake anapandisha hadi kituo cha Ukara inakuwa ndio hospitali ya wilaya, na ile Ukerewe inakuwa na hadhi ya kimkoa. Tunapopandisha maana yake tunakuja kuongeza huduma, sasa zinaongezeka na majengo yataongezeka, lakini pia tutaleta madaktari bingwa. Kama ni operation kusiwe na mmoja, kuwe na wawili. Magonjwa ya macho, magonjwa ya watoto wadogo, magonjwa ya wakina mama, unauma masikio, maana sikio ni kati ya vitu muhimu, lazima vinakuwa na daktari aliyebobea. Hao wabobezi sasa ndio tunawaleta. Kwa hiyo na Ukara hospitali yenu sio kituo cha afya tena. Malengo yetu ni kuhakikisha tunatoa huduma hizi kwa ukaribu zaidi. Ni bora mtu asafiri kwenye boti aje hapa kuliko asafiri kuja hapa alafu asafiri tena aende Ukerewe wilayani. Hapana, ukitoka hapa ni mkoani, kwa sababu yenyewe itatoa huduma za kimkoa, za kiwilaya, lakini ile Ukerewe tunaipandisha kuwa na hadhi ya kimkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkundi, wilaya yako Mheshimiwa Rais ametoa heshima hiyo kwa ajili yako. Pale Nansio tuliwapelekea milioni 570 ili kuongeza jengo la mapasuaji, tumewekea duka la dawa, dawa zipatikane huku huku moja kwa moja, lakini pia jengo kwa ajili ya mawodi, mamuchware, lakini pia na jengo la mionzi. Wanaukara, serikali yenu itaendelea kuwahudumia na kuwatumikia kwenye sekta ya afya. Kila mmoja apate huduma huku, hakuna safari. Hivi vituo vingine mbali ya hiki tulijenga hiki cha Bwisa hapa tuleta bilioni 1 na milioni 400. Hapa sio Bwisa. Tuleta bilioni 1 na milioni 400. Bado tuleta mabilioni kwa sababu sasa ni hospitali ya wilaya. Na hospitali za wilaya zote tunapeleka bilioni 1 na milioni 800. Hii tayari tumeshajenga, tutaongeza hapa kama ni bilioni 1 point na milioni mia kadhaa tutazileta.
ili ziimarishe yale majengo ambayo hayapo. Na hii sasa ile leo itakuwa kitoshi. Lakini pia tulijenga Ubunguli na Buriti. Kabunguli? Kabunguli na Buriti. Hiyo hiyo mnaisema nyie. Ndio nilikuwa namaanisha hiyo ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkundi, baadaye nitakuombea kura, lakini niseme tu, siamini kama nitakuacha hawa. Umeanza vizuri. Na hivi vitu vinatiririka kwa sababu yako, kwa sababu unapitisha mafungu ya serikali kuja kwa wananchi. Na msiye mkaleta mtu kwenda kukataa mafungu. Mnahitaji huduma. Huduma lazima fedha itengwe. Sasa mtu anaposema hapana, wewe utapataje huduma? Mnamchagua mtu, mnaamini huyu anakwenda kutusemea, alafu aseme.
Kundi hapa kwao.
Kwani si mmeshaona wameweka plasta mdomoni? Ndio mnawapeleka tena? CCM oye! Ukara oye! Ukerewe safi!
BMG pamoja daima.